Ni katika kikao cha kupata idadi ya wagombea 31 kutoka mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini kikiwa na wajumbe 135. Hata hivyo, CHADEMA inakemea tabia ya usaliti dhidi ya chama hicho.
Tunaamini mtajifunza kwa wale waliomaliza salama. Wapo waliotishwa, lakini walisimama imara mpaka dakika ya mwisho.
Nao baadhi ya watiania wakaeleza dhamira zao za kuomba ridhaa ya chama, lengo likiwa ni kuwatumikia wananchi.
Chama chetu kinavyotupika sisi wabunge wa viti maalum kinaamini kabisa miaka 5 umejifunza namna ya kuwasilisha hoja, umejifunza namna ya kukaa na wananchi, ni jinsi gani utapeleka hoja za wananchi na si hoja zako, lakini namna gani utajua nafasi ya wananchi na nafasi ya chama kilichokuingiza madarakani.
Kuna mchujo ndani ya chama. Ndani ya jimbo langu tuko wagombea 7. Watakachoamua wapiga kura ndicho tutakachokwenda kukiunga mkono. Kama itatokea wanasema Masonga kwa hatua ya sasa hautoshi, mimi niko tayari kumuunga mkono mgombea ambaye atachaguliwa na wanachama wenzangu.
Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kitakamilisha mchakato wa kuwapata watiania 31 watakaosimama kwenye majimbo yote ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.